Gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mwijaku ameweza kudondosha bonge la caption kwenda kwa Harmonize Konde Boy Mjeshi, kwa sababu leo bwana anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. So yeye kama shabiki yake manake ameona asikae nyuma bwana, kumtakia heri ya kuzaliwa kwa maneno mazito.
Yep. Anatimiza miaka kadhaa. Unajua anatimiza miaka kadhaa. Wanakwambia siku yako ya kuzaliwa ni siku muhimu sana kwa sababu unaanza tena maisha upya, unakuwa umekamilisha siku zako fulani, nimekamilisha miaka 10. Kwa unaanza kesho, unaanza siku ya kwanza ukiwa na miaka 10 neti. Kwa maana yake ni siku ya kuzaliwa ni siku kuu kubwa sana kwenye maisha ya mwanadamu.
Kweli. Eh?
Sana sana sana. Ndio maana tunasherehekea hadi
Lakini Kanumba, kwenye ile picha ya Moses nilisikia anamwambia mpenzi wake kwamba mbona sherekea siku ya kuja duniani uchi.
Sasa ile tu ni mamovie ndugu yangu. Movie ile ndugu yangu. Wewe unataka kuishi na movie kichwani ndugu yangu?
Eh?
Unataka kuishi na movie kichwani? Ile ma movie ndugu yangu.
Lakini movie si mafunzo.
Sasa mbona ujifundishage mangumi ya kina Jackie Chan, Jet Li, ukawa unaruka na wewe kwenye mawe tukuone kama hujatoa shingo. Kwa hiyo yale maneno tu unajua yapo nini, si unajua haitaki tuishi nayo kwa sababu ndio maana tunasherekeaga kumbukumbu ya kuzaliwa ya Yesu Kristo, dunia nzima watu wanasherehekea, si unajua zile Krismasi kuzaliwa kwake. Kwa maana yake hata wewe pia inabidi usherehekea kwako. Kwa hiyo ukiona mtu anasherehekea sikukuu fulani ni mwache asherehekee, ni sawa na ile ya Bwana Yesu Kristo wanavyomsherehekea kwamba ile siku yake anatimiza miaka kadhaa, miaka 2000, miaka mingapi hivyo.
Okay. Sasa Mwijaku bwana ameposti hapa Harmonize pamoja na Kajala katika mwonekano wao amazing, safi kabisa. Nakuja kwa kwenye red bwana hapa.
Kwa kwenye red. Harmonize amependeza siku hizi.
Sana bwana, amependeza sana.
Ila kumbe mapenzi za kubadili.
Mwanamke.
Mwanamke anaweza kubadili. Sasa Harmonize kwa sababu mimi sikuwahi kutegemea atakuwa anazidi kuwa moto. Unajua zamani kwa mshamwanza kumuona na tumbo amenenepa, si ni kwa kijana fulani hivi.
Safi.
Ndio madada wanaanza kumuonea wivu sasa hivi Kajala, wataanza kumnyang'anya, wataanza kumDM, wataanza Harmonize huko na wanaanza kumcheki, kumtafuta.
Lakini tumbo hapo kwa Harmonize, tumbo alisema kwamba amelipata baada ya kuwa na Kajala.
Tumbo.
Kitambi.
Okay, ile tumbo alionalo sasa hivi.
Kitambi, sasa ndo alimwambia Kajala kwamba anamsababisha awe na kitambi kwa sababu anakunywa supu.
Lia. Asubuhi asubuhi, yes, ya juzi hiyo ndugu yangu, si tumbo liko nalo. Ndio maana Diamond aliimba cha ajabu kazidi ubonge ila kwenye mziki bado sana kenge kenge bado kenge.
Akikusikia Harmonize.
Asi mimi naimba wimbo bado kenge kenge bado teng teng. Cha ajabu kazidi ubonge ila kwenye mziki.
Anko Chumali.
Jomba Chumali kachinja mang'ombe. Kwa wangu ndio hivyo, changamoto sana.
Aisee.
Mziki wetu kama hizo nyimbo ndo zichukue Grammy. Bado sana. Nitaendelea kusema bado sana. Kenge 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 bado.
Sasa Mwijaku amekuja na kuandika kwamba kila mwaka unaongezwa, kwamba kila mwaka unaoongezwa katika maisha yako ni baraka kubwa kwako. Maana inaonyesha kuwa Mwenyezi Mungu bado hajamalizana na wewe na anataka kukutengeneza zaidi maisha yako ili nawe uwabariki wengine. Asante Mwenyezi Mungu kwa kukuongezea mwaka mwingine na kwa vyote ulivyobarikiwa navyo. Happy birthday to you Mr. Harmonize aka Mr. Tishio.
Tishio.
Akasema ask Mwijaku atukufundishi 77 breeds. Kwa kwamba anasema Mr. Tishio maana yake nini?
Labda anawatishia kina wale upande wa pili alikotoka.
Okay. Okay.
Kwa asili hawana amani, kile anachokifanya wanatetemeka, wanakuwa wanamchungulia, Harmonize kafanya nini leo?
Okay.
Harmonize sasa anasema msanii, hebu tusikilize. Lakini huwezi jua wote wanakuta wanatishiana.
Kweli.
Harmonize akifanya hivi na wewe akisema tuna press conference, lazima ngoja nikae makini, labda wakaniponda au wakataja kitu fulani kikubwa zaidi.
Okay. Okay.
Kwa wanakuwa makini sana. Ni hatari, muziki ndio ulikofikia ndugu yangu.
Umeingia sasa kwamba happy birthday Konde Boy, wanapendeza sana, waambie watembee mpaka majirani wachukie. Kwa sababu kwamba kaka anateseka tangu wanze kumshambulia, jiulize alishawahi kukujibu? Okay.
Mwijaku.
Okay, anasema kwamba kaka unateseka tangu uanze kumshambulia, jiulize sha
Jiulize kama ashaye kukujibu hata siku moja, kama Diamond akakujibu.
lakini anasema anawapenda sana watu wa Kigoma.
Nani?
Mwijaku.
Mwijaku. Lakini sasa mbona anawapondea sana. Lakini Diamond anachokifanyaga huwa hataki kumjibu.
Na labda kama ni kumjibu wapambane na Baba Levo. Ndio maana nani Mwijaku na Baba Levo, lakini Diamond aweze kumjibu na kwa sio poa. Unajua kwanza ukimjibu unaonekana umepanic, ndio ataanza kuongea mengi zaidi. Na yaani unajua hapa huu mzigo wa kibongo tukutumia akili sana kuendesha maisha yako ya ustaa wako. La sivyo utakuwa utazalilika, utaonekana ni wewe ni mtu wa kupanic siku zote, ni mtu wa kulialia. Kwa hiyo ukiona mtu anakuongea vibaya wewe tulia. Ameongea hivi wewe chill. Yaani wewe usipanic. Kwa ndio maana Diamond anakaga kimya sana, matukio mengi sana. Ndio maana yani wote pale WCB wote naona wanakuwa wana hiyo slogan ya kwamba ukijibiwa hata mtu akicomment vibaya weka kimya.
Chill.
Hakuna mtu, yani mimi nasema hapa kibongo bongo hakuna wasanii ambao wanaongelewa vibaya kama WCB. Yaani ni wasanii wanaongelewa vibaya. Hasasa mmoja Diamond Platnumz anaongelewa vibaya sana. Kuna wengine wanakula burudani kabisa wakina Mbosso. Mbosso sija kuona anatukanwa kabisa. Mbosso kwa kutukanwa kweli? Mbosso na Lava Lava ya bora yeye wanapiga madongo.
Lava Lava anatembezaka sana.
Anacheza na wakina Rayvanny wanakula. Si mzee wa mikoti.
Zuchu anakula.
Zuchu na Mbosso. Mbosso anaga siji. Yaani ni mtu mganga wake ni hatari kwamba mganga nitengeneze mimi nisiongee vibaya na mtu yeyote.
Kaka jamaa.
Usijali, hiyo tatizo dogo sana. Mbosso hajawahi sija kuona Naye pia mwenyewe hana ile manjonjo manini ya kuongeongea sema ile mashofu.
Sema kashikaji na Kenya kanaga tashtiti. Sema Lava Lava hana tashtiti, mbona yeye anamtukana tu hivyo hivyo.
Ndugu yangu yule alikanyaga damu ya bundi, sasa ikabidi itembee na yeye. Wanakula naye yani muda wote.
Alikanyaga damu ya bundi.
Sasa kwa sababu Lava Lava naye pia anaga hata kusema kujibizana na watu, kule kujivimba, hanaga yale mambo ya hivyo ama shofu hana. Lakini bado tu mwisho wa siku wanamweka kwenye vikundi.
Hapo mwingine akaja akasema kwamba oh, happy birthday Konde Gang. Tuasa kwamba jeshi mwacha aitwe jeshi bwana. Kwa sababu kwamba vitu vya watu wakubwa pamoja na grupu la kikubwa karibuni ni waunge.
Watu vitu vya wakubwa sisi hatutaki. Sisi bado wadogo.
Sisi bado watoto bwana. Kwa sababu kwamba aendelee kuimba Kiingereza sana ili apate tuzo. Asikate tamaa, atakuwa mkubwa kama King Kiba.
Kwa maana yake sasa Harmonize akiona hivyo sana chukia kwamba aendelee akaze, atakuwa mkubwa kama King Kiba. Kwa hiyo wakati anajichukulia kama mimi ndo mkubwa sasa hivi, alafu mwambie kwamba utakuwa mkubwa kama Alikiba, kaza tu.
Maana yake Harmonize yeye anajichukulia
mkubwa, unafikiria una asivia Harmonize anajichukulia ni mkubwa sasa hivi. Hata Afrika, hata East Africa nzima sio anachukua mimi asivyo nawakalisha nani Diamond, hapana hawezi. Kwa afu ujumwambia oh, kazana mwangu utakuja kama Diamond na wewe kazana kabisa. Utakuwa kama vile Alikiba. Wakati Alikiba namuona kama vile Alikiba ni mdogo kwangu, yani mdogo sana kwenye game. Mdogo sana, alafu mlinganishe anaweza kama mind tarusha ngumi bure kijana watu muache.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.